Katika maandiko matakatifu tunaona habari za Luka. Luka alikuwa ni mwanasayansi, lakini pia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa maana ya kwamba alikuwa pia mwanasayansi wa elimu ya Mungu na mwanasayansi wa elimu ya dunia. Luka huyo. Alikuwa amesomea habari za sayansi, sayansi ya tiba. Lakini pia akaenda zaidi, akazifahamu na habari za sayansi ya Mungu, habari za kimungu. Kwa faida ya Luka kutokana na kuzijua habari zote hizi mbili, faida alizokuwa nazo Luka katika jamii yake wakati ule, au watu waliweza kumfaidi Luka kutokana na kuyajua mambo haya yote katika aina kuu mbili. Aliweza kuoanisha mambo. Yaani ndio faida hizo. Aliweza kuwa na uwezo wa kuoanisha mambo, kuoanisha taarifa, kuoanisha changamoto. Yaani aliweza kuwa na macho ya aina zote mbili, mitazamo ya aina zote mbili. Tatizo alikuwa na uwezo kulitazama, kulicheki katika milengo yetu miwili. Anatazama tatizo katika macho ya kisayansi na ana uwezo pia kulitazama tatizo katika macho ya kiroho. Hizo ndizo faida kubwa sana. Na mambo haya Mungu anayafanyaga makusudi. Makusudi. Na ndio maana katika sehemu za tiba, taasisi za tiba, mahospitalini, vituo vya afya na kadhalika na kadhalika, mara nyingi Mungu pia anafanyaga makusudi, anawapandikiza watu wake, anawaweka watu wake pale, watumishi wake wenye elimu kuu zote hizo mbili. Akiwa anakusudia kwamba pale ambapo mtu atajitokeza na tatizo na changamoto ya kiafya ya kimwili kwa njia moja au nyingine, akikutana na daktari, akikutana na mtaalamu, akikutana na Luka, unaelewa vizuri, Luka mwenye uwezo wa kuangalia matatizo katika mitazamo yote miwili, basi bila shaka ataweza kupokea huduma stahiki, huduma inayostahili kuliko wakati mwingine mtu ambaye ana macho ya aina moja, ana mtazamo wa aina moja, yani tatizo analiangalia kwa sehemu moja. Sehemu moja inamaanisha nini? Yaani, hebu nikwambie mtumishi wa Mungu anayenifuatilia hapa, muombe Mungu siku zote, msihi Mungu siku zote, mwambie Mungu siku zote akutangulie, ili unapokwenda katika sehemu za tiba, unapokwenda hospitalini kucheki afya yako, kujitibisha, ikimpendeza Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni kama Luka, mtu ambaye anaweza kayacheki mambo katika mitazamo yote miwili. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, utapokea huduma zote za aina mbili. Utapokea huduma au ushauri. Ushauri si huduma. Utapokea huduma au ushauri kwa upande wa kiroho, lakini pia na kwa upande wa kisayansi. Ndio faida hiyo. Sasa Luka aliweza kuifaidi huduma ile na jamii ikamfaidi Luka. Jamii iliweza kumfaidi Luka kwa sababu hakuyachukulia mambo katika mtazamo mmoja. Na hili ndio changamoto katika maeneo mengi. Ndio changamoto kubwa sana katika maeneo mengi, kwa nchi nyingi sana, katika taifa mbalimbali. Sitaki kusema katika Tanzania kwa sababu watumishi wa Mungu hawako Tanzania tu. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu walio wengi wanaweza kuyatazama matatizo katika sehemu moja, kwamba kila tatizo linalojitokeza kwa mtu, kila changamoto ambayo imejitokeza kwa mtu, basi jambo la kwanza ni kuwazia jambo moja kwamba hapa kuna shetani, hapa kuna shetani. Hatukatai kwamba shetani Hawezi kujibadilisha, kujigeuza na kumsumbua mtu. Inawezekana sana, inawezekana sana, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba shetani huweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Unaona? Kwa hiyo anaweza pia akajigeuza, hatukatai wala sikatai. Lakini sasa kama mtu ana uwezo kuangalia ugonjwa, tatizo, changamoto katika mitazamo miwili, katika macho mengine, basi huyo mtu anaweza kawa ni msaada zaidi, ili akimshughulikia huyo mtu kwa upande wa kiroho, basi kama hataonekana kupata nafuu, macho mengine ya sayansi yatafanya kazi kwamba okay, ninamwombea huyu mtu, nilidhani kuna nguvu za giza hapa, kuna mashambulizi ya kishetani kwa haraka haraka anyway, lakini wakati anaenda kutoa huduma ile, wakati anaenda kumhudumia huyu mtu mwenye taaluma zote mbili, Luka huyo, macho mengine ya kisayansi yatakuwa yanafuatilia, anacheki, anaangalia huyu mtu ninayemwombea huyu mtu ninayemfanyia huduma huyu, mbona kuna mabadiliko haya? Mbona ana change hivi? Mbona kuna dalili hizi? Yaani sayansi ile itamsukuma kufuatilia vitu vingine vya kisayansi pia, akijua kwamba sio kila ugonjwa ni shetani, sio kila ugonjwa ni wa maombi, sio kila ugonjwa ni wa kiroho. Mtu wa sayansi ni mzuri zaidi, na ndiyo maana hata Luka naye msema alikuwa mzuri zaidi, alikuwa mzuri zaidi. Simaanishi uzuri wa sura, mzuri kwa maana ya kiroho ni mzuri, na kwa maana ya kisayansi ni mzuri. Sasa ukikutana na mtu wa namna hiyo, Mungu akakutanisha na mtu wa namna hiyo katika safari zako, katika kwenda kutibisha hospitalini wapi, Mungu akakutanisha na nini? Na mtu wa namna hiyo, utamshukuru Mungu sana, kwa sababu utakwenda kupata huduma ambayo utaifurahia, utaifurahia. Kwa hiyo changamoto katika mataifa mengi ni hiyo, kwamba watu wanaangalia matatizo katika mlengo mmoja, wanaangalia changamoto katika mlengo mmoja, katika mlengo mmoja. Na tumeona watu wengi sana, watu wengi sana tumewaona, nimewashuhudia hata mimi naona wakienda kwenye sehemu za tiba ya kiroho, wakienda kwenye sehemu za tiba ya kiroho kwa imani kubwa kabisa, lakini kwa bahati mbaya wakatoka kama walivyokwenda, wakaishia kutoka kama walivyokwenda. Maana yake nini? Wakaishia kutokupata uponyaji kama walivyotegemea, kama walivyotegemea. Badala yake kuna watu wanaweza kawatabiria hivi, wakawasemea hivi, wakawaambia hivi, yani wakawacheza akili, wakawacheza akili. Unajua hivi, unajua hivi, umelogwa hivi, umewapepo havya shetani hivi, nguvu za giza. Lakini kumbe hakuna nguvu za giza pale, hakuna nguvu za giza pale. Huyu mtu angeruhusiwa mapema, angeshauriwa mapema, laiti ungekuwa na macho hayo. Mtumishi wa Mungu huyu angekuwa na macho ya sehemu ya kisayansi, angemshauri mapema huyu mtu asingeweza kugharimika zaidi, asingeweza kugharimika zaidi au kuhangaika zaidi au kuteseka zaidi. Naona. Kwa hiyo ninamsihi Mungu atusaidie kwamba tuendelee kuwa na watumishi wa Mungu ambao wana spirit, wana roho za Luka. Wana roho ya Luka kwa maana ya kwamba wanayo mambo yote mawili, mambo yote mawili kwa mapenzi ya Mungu. Naona? Watu namna hiyo ni msaada mkubwa sana, msaada mkubwa sana, msaada mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema habari za Luka. Luka alikuwa na baraka sana za namna hiyo. Luka alikuwa ni wa muhimu katika jamii, alikuwa ni wa muhimu. Na anyway, sio Luka tu, Luka ametajwa kama mfano na amesemwa kama mfano, lakini yamkini katika maandiko matakatifu, katika vitabu vya dini, wako watu wengi sana ambao walikuwa na elimu zote mbili, elimu zote mbili. Naona? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nihitimishe kidogo kwa leo kwamba Mungu atuendelee kutupa neema, aendelee kutupa neema ya kuyacheki, kuyangalia mambo, kuziangalia changamoto katika macho Yote mawili, hata kama sio taaluma yako ya kisayansi. Unajua mambo haya ni ya kitaaluma zaidi, hata kama sio taaluma yako, lakini Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Leo Mtakatifu ndiye mwalimu, atakushuhudia tu. Roho wa Mungu atakushuhudia kwamba hili ninalopambana nalo hili hapa, hapana, sio pepo hili, sio pepo hili, ni ugonjwa linahitaji sindano hili. Mwimbaji mmoja akasema dungwa sindano, akaimba dungwa sindano. Kwa hiyo hiyo neema ukishakuwa nayo itakusaidia kuwasaidia wana wa Mungu, kuwasaidia watumishi wa Mungu. Nisije nikatimia ile andiko la kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni akili, maarifa ni kukosa kupambanua, maarifa ni kukosa ufahamu, kujua, kutenganisha mambo, kuoanisha mambo, maarifa yote hayo. Naona sasa yasije yakatimia maandiko matakatifu kwa ajili yako, na ukajikuta watu wanafia mikononi mwako, mtu anafia mikononi mwako, anafia msikitini, anafia kanisani, unadai unamwombea, unadai unafanya fanya hivi, kumbe huyu jamaa ana tatizo la kisayansi, ana ugonjwa wa kisayansi unaohitaji tiba ya kisayansi. Maandiko matakatifu yanasema waziwazi kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nini maana yake? Kumbe yako mambo ambayo kwa wanadamu yanawezekana. Si kila mwanadamu, ni wanadamu ambao wamekasimishwa madaraka ni Mungu, wamekasimishwa ufahamu na akili na Mungu. Ndio wanasayansi hao. Bila kujalisha ni mlevi, ni mwanadhambi, ni nini, bila kujalisha hayo, lakini Mungu akishasema huyu ni mwanasayansi, ataenda asome, atakuwa ni mtumishi wa Mungu kwa mema ya nchi, ni mtumishi wa Mungu kwa mema ya dunia. Kwa hiyo mtu anakuwa ni wa msingi sana, ni wa muhimu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nihitimishe kwamba tuendee kwamba neema ya Mungu atusaidie watumishi wa Mungu tunaokaa madhabahuni. Watu wengi wanakuja kwetu, toa taarifa, nina changamoto hivi, naumwa hivi, naumwa hivi. Ukienda kuweka mkono, weka mkono na ukuta na homa kali, na homa nini kali. Okay, unatangaza nguvu ya Mungu pale, lakini ikipendeza basi mwambie achukue hatua nyingine, achukue hatua nyingine. Simaanishi kwamba maombi hayaponyi, simaanishi kwamba nguvu ya Mungu haipo, simaanishi kwamba Mungu hawezi, anaweza, lakini alishasema Mungu mwenyewe, alishasema Mungu mwenyewe, alishasema kwamba yako mambo mengine ambayo yanapaswa yaende kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa wanadamu. Kumbe yako mambo mengine ambayo yanapaswa yaende kwa wanadamu. Alishakasimisha madaraka, alifanya delegation of power and authority. Delegation of power and authority. Mungu alifanya kitu cha namna hiyo, alikasimisha madaraka na nguvu, madaraka na nguvu na utawala na mamlaka kwa wanadamu wake, alikasimisha, akamaliza. Unaona, akamaliza. Kumbe wanadamu wamekasimishwa madaraka na Mungu ili kuweza kuwasaidia wanadamu wenzake. Kwa hiyo usije ukasema madaktari hawa wanafanya huduma za kishetani, hawa wanafanya vitu vya kishetani, hawamjui Mungu hivi na hivi. Ndio, wanaweza kuwa hawamjui Mungu, lakini wamekasimishwa madaraka na Mungu kwa ajili ya kufanya tiba, kwa ajili ya kufanya tiba, kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu wenzao. Naona, kwa ajili ya kuhudumia wanadamu. Kwa hiyo kama anakasimisha madaraka namna hiyo, basi ni mtumishi wa Mungu kwa mema ya nchi, ni mtumishi wa Mungu kwa mema ya dunia, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee watumishi wa Mungu kuhamasisha watu, kuwashauri kwenda mahospitalini kucheki afya zao, lakini pia na kuamini kwamba sayansi ni mojawapo ya tiba ya Mungu, ni mojawapo ya sehemu ya tiba ya Mungu. Tuwafundishe hivyo, waelewe hivyo. Lakini pia na wale wanaoshauriwa hivyo, basi wakubali ushauri. Watu wengine wanashauriwa wanakataa. Wapo wanaoshauriwa wanakataa. Mtumishi wa Mungu anamwambia, Bwana, nimeisha kuombea, Bwana ameisha tenda hapa, hakuna mauti hapa, ila chukua hatua sasa, uende hospitalini waweze kupima damu, wapime hivi na hivi. Jamaa anakataa, anasema mimi hapana. Au anamuona mchungaji wake kama vile ametoka rohoni sasa, ametoka rohoni sasa. Wanafanana kama yule, kama Naamani, ile Naamani spirit, kama ile roho ya Naamani. Naamani anaenda kuombewa, anafika pale anaanza kuleta maneno maneno. Nilifikiri utaniwekea mkono, nilifikiri utafanya fanya hivi, nilifikiri utafanya fanya hivi.
Mtumishi wa Mungu amekushauri nenda kajichovye kwenye kijito cha Kedron. Nenda kajichovye. Alafu Naamani anaanza ubishi, anaanza ubishi. Kwa hiyo kuna watu wengine pia hata akishauriwa na mtumishi wa Mungu wanakuwa wabishi. Kwa wabishi, anaweza asimbishie pale pale, lakini akashauriwa hapa, akaona huyu mchungaji wangu huyu ameniambia nenda hospitalini, kumbe hayuko rohoni. Hana nguvu ya Mungu huyu. Ndio watu wa siku hizi hao. Ndio watu wa siku hizi ndivyo walivyo. Kwa hiyo anatoka sehemu A anaenda sehemu B. Anashauriwa sehemu A anaenda sehemu B. Anatoka kanisa hili anaenda kanisa hili. Eti anatafuta nguvu ya Mungu au Mungu amponye. Kumbe anakuja kujikuta atakuja kwenda kwenye sehemu za tiba sahihi, amechelewa. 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 Kumbe angeenda mapema, angesikia ushauri wa mtumishi wa Mungu aliyomwambia. Kwa hiyo nihitimishe na wewe pia, ukishauriwa na mtumishi wa Mungu utii. Utii ni bora kuliko mafuta. Unajua, unakumbuka maandiko matakatifu hayo? Utii ni bora kuliko mafuta. Ukishauriwa na mtumishi wa Mungu akwambia, jamani, naona tatizo hili, hebu piga hatua, nenda hospitalini. Njoo nikwambie mara moja, uende hospitalini. Utii mara moja, acha ubishi. Acha ubishi. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu pamoja nawe, na Bwana anatenda kazi. Na sayansi inafanya kazi. Amen.